Madhehebu ya Kishia talaka ni lazima iwe na mashahidi wawili waadilifu. Mume ni Msuni, mke ni Mshia. Mume akatoa talaka kumpa mkewe wa Kishia na hakuweka mashahidi wawili waadilifu. Je, talaka hiyo itakuwa ni sahihi au la? Taban, kuna kaida ya kifiqhi inayoitwa qaidatul ilzam, yani pale ambapo mtu anaamini dini fulani au madhehebu fulani, basi tutaamiliana naye kwa mujibu wa madhehebu yake na kwa mujibu wa dini yake. Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi asema, man dana bidini qaumin lazimatuhu ahkamuhu, anayeamini dini ya watu fulani au madhehebu ya watu fulani, hukumu zake zitamlazimu, kwamba tutaamiliana naye kwa mujibu wa dini yake inavyosema, kwa mujibu wa madhehebu yake inavyosema. Man dana bidini qaumin lazimatuhu ahkamuhu. Sasa talaka ni jambo la mume, kama tulivyosema, talaka ni jambo la mume. Mume ndiye mwenye haki ya kutoa talaka. Mume tumesema ni Msuni, kwa madhehebu yake ya Kisuni talaka bila ya mashahidi yasihi, haina tatizo. Tutaamiliana naye kwa mujibu wa madhehebu yake. Kama madhehebu yake yasema talaka hiyo ni sahihi, tutasema ni sahihi, na huyu mwanamke wa Kishia anaruhusiwa kuolewa na mume mwingine, hakuna tatizo. Anasema Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa juu ya masala haya, mume Msuni kamuacha mkewe wa Kishia, lakini talaka ambayo kwa Kishia si talaka sahihi. Imam Sadiq alayhi salam akasema, tazawajatil mar'atu, huyo mwanamke ataolewa, wala tutraku min ghairi zawjin, na hataachwa bila ya mume, kwa sababu talaka ni jambo la mume, na mume kwa mujibu wa fiqhi yake talaka yake bila ya mashahidi yasihi, itakuwa imesihi, na yule mwanamke wa Kishia atakuwa anaweza kuolewa na mume mwingine. Haya kwa mukhtasar ndio ambayo tumeweza kuyaeleza kuhusiana na kadhia ya ushahidi, kwamba talaka ili iwe sahihi ni lazima ishuhudiliwe na mashahidi wawili waadilifu. Tena wakati ule talaka inatolewa wawe wako hadhir, sio waambiwe kwamba jana nilimwacha mke wangu, la. Wakati ule mume anatamka sigha, anaivunja ndoa, wawe wote wawili wako mbele yake, wanasikia sigha ikisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.